Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakusi ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa play-off round ya pili, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya PAOK kutokea katika nchi ya Ugiriki dhidi ya klabu ya soka ya HNK Hajduk Split, ambapo mchezo huu tunaona umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya PAOK kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-0, na PAOK wameweza kusonga hatua ya mbele ya michuano hii mikubwa ya UEFA Europa Conference League, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine PAOK ndiyo klabu ambayo Mtanzania Mbwana Ali Samatta ndiyo klabu anayoichezea kwa sasa akitoka katika klabu ya soka ya KRC Genk ya pale nchini Ubelgiji. Ifahamike bao la kwanza la PAOK liliweza kupatikana katika dakika 12 kupitia kwa Stefan Schwab, ambapo faulo hii ilipigwa na team captain huyu. Hii ni mara baada ya mchezaji Mbwana Ali Samatta kuweza kuchezewa rafu ndani ya box. Kwa hiyo PAOK wakaweza kunufaika kwa mkwaju wa penalti kutokana na uwezo ambao Samatta aliweza kuonyesha. Basi Samatta kwa upande mwingine hakuweza kuipiga penalti hiyo, ikapigwa na team captain Stefan Schwab na kuweza kuiandikia PAOK bao la kwanza. Lakini bao la pili la PAOK limeweza kupatikana katika dakika 78 kupitia kwa Andrija Zivkovic akipokea pasi safi iliyopigwa na Brandon katika dakika ya 78, na bao la tatu la klabu ya soka ya PAOK limeweza kupatikana katika dakika 84 kupitia kwa Andrija Zivkovic. Mchezaji huyu ameweza kufunga magoli mawili. Kwa upande wa Mbwana Ali Samatta ameweza kucheza kwa takribani dakika 77, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine Mbwana Ali Samatta alitolewa katika dakika 77. Hii ni kutokana na kupata majeraha, kwa hiyo akaweza kutoka na nafasi yake akaingia Brandon, lakini mpaka Samatta anatoka uwanjani basi timu yake ilikuwa ikiongoza bao 1-0, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kuifanya klabu yake kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 na kuweza kutinga hatua ya mbele ya michuano hii mikubwa ya UEFA Europa Conference League, ambapo kwa upande mwingine tunamshuhudia Mbwana Ali Samatta katika dakika ambazo ameweza kucheza dakika 77 ameweza kutoka na wastani wa 7.5 kati ya 10, na ni mchezaji ambaye aliweza kufanya mambo makubwa na ikampelekea kocha kumwamini kuanza katika kikosi cha kwanza. Shuka eneo la comment hapo kwa comment kwa upande wako juhudi ambazo anazifanya mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta kupeperusha bendera ya Tanzania katika michuano mikubwa inayosimamiwa na UEFA. Nenda eneo la comment, nini cha kumwambia Samatta hapo katika eneo la comment. Kama unampenda Samatta, like video hii. Asante, bye bye.